Zilizokuwa anazungumza kakaangu Baha, haki zote na masuala yote ya kisheria.
Yaani asilimia kubwa vijijini niseme hatuna raha na ndoa zetu. Kwa mfano, mambo ya kusema, kuna misemo wenzetu wa mjini anasema mwanaume anaacha kodi za ya meza sijui. Sisi vijijini hiyo hatuijui.
Kwenye jamii sasa hivi tunakutana na wanawake ambao ushirika pamoja na mume wake haupo, kwa sababu wamama wanaingia kwenye vimkoba huko wanakopa hela bila kumshirikisha hata baba. Kwa hiyo unakuta tayari katika familia ile kuna msukosuko sio mzuri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunaweza tukaweka amani hapa, sio kweli, inawezekana tuliopo hapa, lakini familia kubwa ndio imeingia kwenye utata huu.
Sawa kabisa. Huo ndio uwazi wenyewe. Lakini unaona nia yetu ni kutetea nini? Haki za binadamu na kuleta usawa wa kijinsia na kuleta uwajibikaji na utawala bora katika jamii. Na tunafanya kazi, tunatoa msaada wa kisheria.
Wababa wengine wananyanyasika mpaka wanaitika abe kwa wamama, kwa kweli, kwa sababu wanafanya kitu ambacho yani yeye kama baba anaona aibu kujieleza kama mimi mke wangu ananifanyia moja mbili tatu au napigwa. Inakuwa ni kazi kwa baba, lakini ananyenyekea kwa sababu anapigwa, anakubali tu yaishi. Sasa utaratibu wa pale nyumbani, anaamua sasa kusimama kidedea. Akishapata kipato kile, basi harudishi nyumbani.
Lakini sasa sisi hapa tumekuja kama wawakilishi wa wale watu wengine, si ndio? Tunazungumza tu yajenge, si ndio?
Mmoja mwanamke anapanga bajeti na baba, mambo yote watahakikisha wako pamoja, mpaka kuuza, mpaka kupanga bajeti ya mwakani. Lakini mtu mwingine ni kweli anatega kwenye bajeti, na atakapouza baba anashikwa shati, leta hela, tulilima wote, lakini hajajua bajeti imekaaje, hajajua wataendeleaje. Hilo lipo, sijifagilii wala sifanyi nini.
Pigia makofi.
Sawa sawa. Ay. Sawa sawa. Moja ya changamoto nyingine tunasikia hii sheria ni kandamizi, si ndio? Na kwa sababu sisi bado ukiachana na mambo yote tunatetea usawa wa nini? Wa kijinsia. Kwa hiyo kuna sheria, kwa mfano sheria za mirathi ambazo bado ni nini? Ni kandamizi. Au kabla hata ya utungaji wa sheria ya ardhi au sheria ya mtoto au sheria ya huduma msaada wa kisheria, na sisi pia kama wadau tulifanyaje? Tulishiriki. Nani anatunga sheria Tanzania? Bunge, si ndio? Kwa hiyo hapo huwa tunafanya kazi na nani? Na wabunge. Tunakaa tunawashawishi, unaambia madhara ya hii sheria ilivyo, mbona nchi hii ina sheria hii na hii, hebu na sisi tufanyeje? Tubadilishe ya kwetu. Kwa hiyo kwenye mchakato na sisi huwa tunafanyaje? Tunashiriki.